Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kuwekee kwa meza peupe yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kipi hiki ambacho najaribu kuzungumzia? Rais wa sasa William Ruto anadaiwa sasa kupeana nusu ya serikali yake, na katika kanda hii tunaenda kuangazia ni kivipi anaenda kupeana nusu ya serikali yake na ni kwa nani na ni kwa nini ameamua kufanya hivyo. Kabla tuzame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Please tupe a like, ukipenda thumbs up katika kanda hii na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutia ombi langu, zidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Karibu ili tuendelee kwa kina. Kulingana na gazeti la Nation limeweza kuchapisha habari na kutufahamisha ya kwamba a new political pact between President William Ruto and the ODM leader Raila Odinga, if fully implemented, will see the former prime minister controlling up to 50% of the cabinet and more of the government. Okay. This will be similar to the 2008 Grand Coalition government when he shared power with President Mwai Kibaki. Vile tumesoma, unajua nashangaa sana, ni kama Raila Odinga anaendelea kupima Wakenya kwa sababu siku ya Ijumaa tarehe 28 alikuwa kule katika kaunti ya Busia, akasema kuna matamshi ambayo aliyatumia, mimi sitaki kuyatumia hapa kwa sababu ni matamshi ambayo aliweza kuyatumia vile wanasiasa wanapenda, na sasa sisi sio wanasiasa, hatuwezi kuyatamka. Ama wacha niweke atamke yeye mwenyewe.
Sisi si watu wa kufuata watu ovyo ovyo, tunafuata watu wana sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo kutosha. Pesa ya barabara toka Nairobi rudi wapi? Nataka kuona mambo ya ufisadi, mambo ya ufisadi, angalia, hakuna nyokonyoko.
Umesikia vile Raila Odinga alisema akiwa Busia, akasema ataendelea kuconsult kuhakikisha ya kwamba amepata jibu halisi. Na wakati aliweza kukaribishwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Mombasa wakati alikuwa anatoka Dubai, tuliona vitabu vikiwa kwa meza, ni agreement ilikuwa inaandikwa. Sasa gazeti hili la Nation limeweza kutuambia kwamba huenda sasa Ruto apeane nusu ya serikali kwa Raila Odinga 50%, kumaanisha tukiwa na cabinet secretaries 22, 11 wataenda kwa Raila Odinga, PS permanent secretaries wawawe nusu na viti vingine serikalini, kumaanisha wale ambao wamekalia viti mbalimbali, kuna wale ambao wanaenda kupoteza kazi. I want to put this into perspective so that Kenyans to understand how politics works in this country Kenya. Tunajiuliza swali, kwa nini Rais Ruto ako tayari kupeana nusu ya serikali kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga? Point number 1, to rule peacefully, yani awe na uongozi wa amani, kwa sababu Raila Odinga vile alizama kuchukua kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ile ya muungano wa Umoja wa Afrika AU. Sasa Raila Odinga hana kazi ya kufanya. Akirudi Kenya ataanzisha mchakato wa siasa, na njia moja ya kutuliza mawimbi, joto la kisiasa humu nchini ambalo linaenda kuchemushwa na Raila Odinga ni kumkabidhi nafasi serikalini na awe na nusu ya serikali ili aendeshe shughuli akiwa mtulivu humu nchini, Ili apeane amani kwa rais wa sasa kuongoza hadi 2027. Ndio maana haya yote yanaafikiwa. Na sasa hivi vile tunazungumza, wandani wa Raila Odinga akiwemo aliyekuwa gavana katika kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho yuko serikalini, yeye ni waziri wa madini. Wycliffe Oparanya aliyekuwa gavana katika kaunti ya Kakamega yuko serikalini katika wizara ya cooperatives. Opiyo Wandayi yuko serikalini, hata aliamua akajiuzulu kutoka kiti ambacho aliweza kuchaguliwa na wananchi kutoka kule Siaya. Saa hii ama sasa hivi ni waziri katika wizara ya Kawi. John Mbadi naye ni mwandani wa Raila Odinga, yuko serikalini, anaendesha shughuli zote katika wizara ya hii fedha, treasury. Na kuna PS Omolo yuko kule, wandani wa Raila. Sasa hiyo haitoshi, atadai wengine kukabidhiwa nafasi katika serikali ili Ruto kuongoza kwa amani. Point number 2, kwa nini rais anadaiwa kuwa tayari kupeana nusu ya serikali? To be endorsed 2027 by Raila Odinga. Kwa sababu sasa hivi vile unaona Wakenya wengi wanaendelea kujipanga. Kuna muungano ambao unaundwa ukiongozwa na aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua, Martha Karua wako kule, Eugene Wamalwa wako kule, Kalonzo Musyoka wako kule, Fred Matiang'i na chama cha Jubilee wako kule. Sasa muungano vile unaendelea kuundwa, na Ruto kisiasa ni mtu ambaye anaelewa vile anajipanga. Ndio maana sasa anataka kuwa endorsed to be re-elected 2027, and the only way to succeed is through Raila Odinga, ili apate uungwaji mkono wa Raila Odinga aseme Ruto tosha 2027. Ndio maana tunaendelea kushuhudia haya yote ambayo yanaendelea kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto. Hii sio ya mara ya kwanza tunaona kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kufanya hivyo, kwa sababu tuliweza kuona akifanya hivyo katika serikali zote zilizopita, ikiwemo ile ya Grand Coalition ama serikali ya mseto ilikuwa kati ya Raila Odinga na Mwai Kibaki mstaafu marehemu aliyekuwa rais kati ya 2002 to 2013. Raila akafanya kazi na Uhuru Kenyatta, lakini katika serikali hiyo tulikuwa na handshake, lakini hatukuona kile ambacho sasa hivi tunashuhudia, kwa sababu Uhuru naye ni kama alikaa ngumu, hakumkabidhi nafasi serikalini vile saa hii ama sasa hivi tumeshuhudia hayo yakiendelea kutimia. Lakini vile kunaonekana uungwaji mkono ambao Raila Odinga alikuwa nao 2022, Kalonzo Musyoka ataenda na kura zake kule Nyanza, tuseme Kisii, ikiwa Dr. Fred Matiang'i ataungana vile tunasikia na Rigathi Gachagua, hao wote Kisii itatoka. Western Natembeya, huenda zile kura alizokabidhiwa 6 million vile sasa wanapanga itakuwa, lakini sasa sisi we have to wait and see, kwa sababu siasa hubadilika kwa dakika moja, actually not even a minute, within a second, kwa sekunde moja siasa imebadilika. What do you think? Niulize swali, kulingana na wewe, Ruto akiamua kumkabidhi Raila Odinga nusu ya serikali atamuunga mkono 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Tutakadiwa kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupea like katika kanda hii na sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante na shukuru, tukutane katika kanda ya hapo baadaye.